Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi naitwa kwa jina ya Janet, naikala hapa Kanada. Nilikuwa naomba maombi juu ya mtoto wangu kufunguliwa ndani ya jela, alikuwa amefungwa, lakini nilifuatilia mahubiri siku 3 ya Askofu Elibariki Sumbe. Kuna wakati alisema kila mtoto wa mtu mwenyewe amefungiwa ndani ya jela atafunguliwa kwa jina la Yesu. Nilikuwa nahitaji maombi sana juu ya watoto wangu. Nina watoto wananisumbua hapa, wanakunywa pombe, wanavuta bangi. Basi huyo umwe alikuwa leo anafungwa, kesho anafungwa, leo anafungwa, kesho anafungwa, anapigana na wenzake, anavuta bangi, anaiba. Lakini Mungu ananijalia, anafanya kama mwezi 7 ndani ya jela. Lakini jana kisha maombi, leo asubuhi nasikia ananiita, nasema wanamtoa jela. Nasema Bwana Yesu apewe sifa, apewe sifa. Nashukuru Mungu wa Israeli aisha alivyo hivyo. Nasema Mungu apewe sifa. Nashukuru Askofu Sumbe, Mungu amubariki, amubariki. Nisife kama sijafika chini ya miguu yake. Niko naomba Mungu nifike hapo nimuone macho kwa macho, lakini najua Mungu atanifikisha tu. Basi naombea wengine watoto wangu wenyewe wanabakia. Najua maombi ya askofu itawafungula katika jina la Yesu.